Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ninazo taarifa mbili zinazomhusu mtu mmoja. Nina moja ya Cyprian Musiba, mwanaharakati huyu, halafu ninayo taarifa ya Rostam Aziz inayomhusu Bernard Membe. Zote zinamhusu Bernard Membe. Sasa tuanze na ya Musiba. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imepanga tarehe 2 Julai 2019 kutoa uamuzi wa madai ya fidia shilingi bilioni 10 ya kesi iliyofunguliwa na Bernard Membe, waziri wa zamani wa mambo ya nje, dhidi ya Cyprian Musiba. Mahakama hiyo mbele ya Jaji Jacqueline Ademela tarehe 17 Mei imepanga tarehe hiyo baada ya mawakili wa pande zote mbili, wakili Majura Magafu anayemtetea Musiba na wakili Jonathan Mndeme anayemwakilisha Membe kusikiliza hoja zao zote. Upande wa walalamikiwa uliwasilisha maombi namba 119 mkwaju 2019 ya kuomba kuongezewa muda wa kuwasilisha majibu yake nje ya muda. Katika kesi hiyo, Musiba aliyetambulika kama mwanaharakati na mtetezi wa serikali na Rais John Magufuli anatuhumiwa na Membe kwamba anamhujumu Rais Magufuli, ikiwa ni pamoja na kufanya kampeni za kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2019. Nakupa nafasi kidogo ya kumsikiliza huyu Cyprian Musiba namna ambavyo amefunguka kuhusiana na swala hili la Bernard Membe, na kisha nitakulisha taarifa inayomhusu Membe na Rostam Aziz. Huyu hapa Cyprian Musiba, mwanaharakati na mtetezi wa serikali na ya Rais Magufuli kama anavyojiita. Unaweza ukaisikiliza sauti yake, huyu hapo.
Watanzania sio wajinga. Kwanza ameongea kitu cha ajabu sana. Anasema kwamba Rostam Aziz yani yeye na Rostam Aziz ni watu wa juu. Yani manake Membe anawadharau wananchi, kwamba wananchi yani wanaoweza kuongea kauli alizoongea Rostam ni wananchi wa chini. Hizo ndo kauli za Membe ambazo zilifanya hata wananchi wakamdharau. Amerejea tena kuwaita Watanzania ni watu wa chini, kwamba wao sisi Watanzania watu wa chini ndio tunaweza tukaongelea hayo mambo ya kumwachia Mheshimiwa Rais kuendelea kugombea urais. Kwa hiyo Membe yeye anajiona ni mtu wa juu, hawezi kukutana na watu wa chini, watu wa chini ambao ndio anataka wampigie kura. It's nonsense. Nonsense. Membe hata akigombea na njiwa, njiwa anashinda. Membe hata akigombea na ndege, ndege anashinda. Hakuna Mtanzania anayemjua Membe wala kumkubali Membe. Ni Mtanzania gani utakuja kumwambia leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli hafai hakakuelewa? Biashara gani zimedoda? Biashara 147,882 zimesajiliwa. Anasema biashara zinafungwa. Biashara zilizofungwa kwa mujibu wa serikali kupitia Wizara ya Fedha, kwa naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji, biashara 16,000 zimefungwa. Ngoja niwaambie ndugu wananchi, biashara zilizofungwa ni biashara za makampuni ambayo Membe alikuwa miongoni mwao, kuleta makampuni ambayo yalikuwa yalipi kodi. Mojawapo ni ule mradi wa gesi wa Mtwara, bomba la gesi Bagamoyo, wanaleta makampuni feki yalipi kodi. Katika biashara 16,000 zilizofungwa, miongoni mwao ni makampuni ya watu waliokuwa wameyaleta hapa Tanzania kwenye madini, bahari kuu, uvuvi, kwenye miradi ya maji. Ni makampuni ambayo yalikuwa yalipi kodi. Ni makampuni ambayo yalikuwa yalipi kodi. Na watu wote wanaolalamika kwamba biashara inayumba, uchumi unayumba, ni wale walioguswa. Makampuni ya Membe yameguswa. Makampuni si ya kina, kuna baadhi ya wazee niliwahi kuwataja, wengine walikuwa wanashiriki hata kwenye meno ya tembo. Ngoja mimi niwaambie, walioharibu taifa letu hawazidi watu 15. Nasema na liwalo liwe, hatuwezi kuona rais wetu heti biashara imebuma. Imebuma wapi? Biashara iliyobuma ni ya kwake, kwa sababu Membe ana hoteli kule Lindi, Mtwara, ana mahoteli.
Alianzisha mahoteli, alikuwa alipi kodi, alisajili mahoteli kimagumashi. Leo ameguswa alipe kodi, anaanza kusema biashara imebuma. Biashara iliyobuma ni zile meli zilikuwa zinakamatwa bahari kuu zina madawa ya kulevya. Biashara zilizobuma ni meno ya tembo waliokuwa. Ndugu wananchi, ngoja niwaambie, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika amekiri kwamba Rais Magufuli anafanya kazi vizuri. Uchumi wa Tanzania unakuwa kwa 7%. Ni kwa mujibu wa rais wa Benki ya Afrika. Ni Mnigeria, sio Mtanzania. Dr. Mumbi anazungumzia IMF wamekubali utendaji wa Rais Magufuli ni mzuri. Unajua wakati mwingine hivi, wakati wa utawala, ni utawala gani ambao kulikuwa na escrow? Ni utawala gani ambao kulikuwa na Richmond? Ni utawala gani ambao utakatishaji wa fedha ulikuwa juu? Ni utawala gani ambao Membe akiwa waziri wa mambo ya nje madawa ya kulevya yalitamalaki katika nchi yetu? Sasa nadhani tupambane kati ya wale waliovuruga nchi yetu na wale ambao tunatakia mema nchi yetu. Tupambane, hatuwezi kuogopa. Membe ni miongoni mwa Watanzania walioangamiza nchi yetu kwa kuleta kampuni feki, kwa kujilimbikizia mali, kwa kufanya biashara haramu, halafu anakuja kuzungumza vitu ambavyo ni nonsense. Nonsense. Kila sehemu kulikuwa ni rushwa nchi hii. Kwenye wafanyakazi wa umma, watu walikuwa wanaajiriwa kwa rushwa. Ukienda Muhimbili pale ilikuwa ni wesi. Walikuwa wanatumia fedha nyingi kusafiri nje ya nchi. Mtu anaenda kununua suti Marekani, suti. Anaenda kununua suti Marekani. Tanzania hamna suti. Anaenda kununua kiti Japani. Watu walikuwa wanaenda kununua tai Ujerumani. Ni utawala wa kina nani huo? Wanapishana angani tu, wanapishana angani. Watanzania sio wajinga. Watanzania wanakumbuka yaliyofanyika miaka 10 iliyopita. Membe ulikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Wakati gani na utawala gani tulikuwa na mgogoro na Rwanda? Tulikuwa na mgogoro na Malawi. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli kaenda Malawi. Wa Malawi na Watanzania tumerejea kwenye hali yetu ya kawaida. Wa Rwanda tumerejea kwenye hali yetu ya kawaida. Zambia tumerejea kwenye hali yetu ya kawaida. Hivi nchi hii ingekuwa ina matatizo, Rais wa China angekuja hapa, Jinping. Angekuja hapa Modi, waziri mkuu wa India. Angekuja hapa Lungu, rais wa Zambia. Angekuja Kenyatta hapa. Tungepewa mkataba wa bomba la mafuta na Museveni. Watu waliovuruga nchi yetu ndio hao hao leo, kwa sababu rais huyu anafanya vitu vikubwa, wanataka kumtoa kwenye reli ili rais avuruge, baadaye waje waseme.
Katika hatua nyingine, kauli ya Rostam Aziz imemuibua mbunge wa zamani wa Igunga Tabora anaitwa Bernard Membe. Kauli hiyo alisema kwamba mbunge huyo yuko kwenye mkakati wa kugombea urais 2020. Kauli hii imejibiwa vikali. Kauli hiyo imejibiwa na Membe mwenyewe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya awamu ya 4 kwamba Rostam asijifanye mtoto wa mzawa kwa kuwa wote ni watoto wa kambo. Membe ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam siku moja kabla ya video iliyomuonyesha Rostam akimtaka Membe kuacha kampeni za chini chini kwa za kugombea urais katika uchaguzi mkuu ujao kusambaa mitandaoni. Rostam, wewe ni mwenzetu, sisi tumekatwa mikia au sio? Ukikatwa mkia hata ujitahidije, mkia wako ni mfupi tu. Na tunavyozungumza kwenye dhamira yetu na midomo yetu, tuwe tunazungumza kitu ambacho binadamu atatuheshimu. Membe amemtaka Rostam ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ndani na nje ya Tanzania kujielekeza katika kuzungumzia masuala ya kitaifa badala ya kumchokonoa. Akizungumzia uchumi wetu, hii itampa heshima kubwa kuliko kujaribu kuwa mtoto mzawa badala ya kukubali stasta, yani hadhi, kwamba Rostam na mimi ni watoto wa kambo, Membe anasema. Membe ambaye ni mwanadiplomasia amemtaka Rostam kuisaidia nchi katika masuala ya uchumi kwa kuwa ni mbobezi katika uwanja huo, na nitakutana naye, ninamshauri kwamba anafanya vizuri sana katika Jamhuri ya Tanzania. Anapozungumzia mambo ya uchumi inabidi azungumzie main issue, mambo makubwa ya nchi, sio Hizi tuachie watu wa chini. Kwa level yetu ni kuzungumza masuala ya kitaifa, masuala ya uchumi. Kwa nini uchumi wetu uko hapa tulipo? Kwa nini wafanyabiashara wanafunga biashara zao? Rostam ni mwanauchumi, anafanya vyema, anajikita katika masuala ya kiuchumi. Membe amefunguka. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii ya vigogo hawa wa kisiasa Tanzania? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.